Hivi sasa katika hii Jumuiya ya Afrika Mashariki, wenzetu wa Sudani ya Kusini wanahitaji walimu wa Kiswahili hivi sasa ninavyoongelea kwa wingi. Hata Uganda wanahitaji walimu wa Kiswahili. Je, hiyo fursa na chimbuko katika nchi zote za Afrika Mashariki, mnajua kwamba Tanzania sisi ndio. Je, hiyo fursa tunaitumia? Na kama hatuitumii, wenzetu mtumie nafasi gani kuelimisha wenzetu? Maprofesa hivi sasa walioko nchi za nje wengi sana wa Kiswahili kutoka Kenya. Kwa nini tusitumie hiyo fursa? Wenzetu wengine wako aggressive kibiashara. Tanzania bado inaonekana zile fursa hatujazitumia, na ndio maana ya kuletwa kwenye leo. Mfano, nitakupeni mfano mzuri. Embe nzuri inayoitwa embe ya Muyuni inatoka Zanzibar, lakini Wazanzibari hawasafirishi embe hizo, zinasafirishwa na Wakenya. Kwa hiyo na Wakenya wanaiuza embe hiyo pengine Uingereza, ina quality na inajulikana embe hii inatoka Kenya, haiambiwi inatoka Zanzibar. Ni uchangamkaji wa biashara. Shelisheli linatoka Zanzibar, lakini shelisheli linauzwa pound, unakatwa upande Uingereza linauzwa paundi 1, na wanaouza shelisheli hilo linatoka Kenya. Kwa hivyo Wazanzibari wa Tanzania hatuchangamkii fursa, vitu tunavyo. Halikadhalika machungwa, wanatoka Kenya wanakuja Tanga wananunua machungwa, lakini wale wenzetu wanasafirisha machungwa yanatoka Kenya. Kwa hivyo nacho nitajaribu kukifafanua hapa kwamba hatuko, mtajua neno zuri, hatuko aggressive kibiashara Watanzania bado, kwa sababu tuna mambo mengi tunayo, zile fursa tunazo, yani hazitutumii bado fursa za Afrika Mashariki. Kwa hiyo sio suala la viwanda kwamba wao wana viwanda vingi tu, ni suala pia la kwetu sisi la fursa kuzichangamkia wananchi, wakawa na ujuzi huo na utaalamu huo, wakachangamkia hizo fursa, lakini na viwanda tuna.